Swali langu la kwanza kwako Mheshimiwa Waziri ni kukuuliza, kipindi hawa watu wanapita kabla hawajaanza kutulasimisha, walipita na ndege kwa ajili ya kulikagua eneo hili. Je, wewe ulikuwa umeshateuliwa kama waziri?
Swali la pili.
Swali langu la pili, kipindi mimi ninaishi katika eneo hili, sehemu ya eneo hili hapa la CCT kata ya Mkundi, nimekaa hapa zaidi ya miaka 20, lakini kwa kipindi chote nilichokaa viongozi wote wa mkoa, wa wilaya nimekutana nao na wa chama nimekutana nao, hawajawahi kuniambia kuwa mimi ni mvamizi katika eneo hili. Je, umethibitisha wapi kwamba sisi ni wavamizi? Swali langu la tatu na kuuliza Mheshimiwa Waziri, sisi tumefanyiwa uvunjaji hapa kabla wewe naamini utakuwa hujateuliwa kuwa waziri, na tumeibiwa tofali zaidi ya 25,000 hapo hadi 30,000. Je, unajua hilo? Swali langu la nne, Mheshimiwa Waziri, kipindi Rais Magufuli anathibitisha kwamba sisi tufanye kazi na tuendelee kufanya shughuli zetu za kibinadamu, je, wewe ulikuwa umeshateuliwa kuwa waziri?
Basi imeisha. Haya kaka.
Morogoro oye! Morogoro oye! Unajua kila siku nikiamka asubuhi namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara kusikiza watu kama hao. Katika kuwasikiliza najifunza, lakini na sisi tunajifunza. Na maswali yake inawezekana anauliza anataka kuelewa vile vile. Najua kuna asilimia ya kutaka kutafuta makofi ambayo nishawaambia tokea mwanzo hayatowasaidia, lakini anataka kuelewa. Ndugu yangu, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ameteuliwa baada ya uhuru mwaka 61. Toka 61 yuko mpaka leo. Sio, mmenielewa? Yaani msimwangalie mkuu wa wilaya kwa sura yake. Mkuu wa wilaya yupo kuanzia uhuru wa nchi hii mpaka leo. Na hata akija hapa msimwangalie yeye, anayofanya hapa ni kazi ya serikali. Huyu sio mtu wa Morogoro, mimi sio mtu wa Morogoro. Kwa ninachokifanya hapa nakifanya kwa niaba ya serikali. Nikimaliza mimi atachukua kijiti mtu mwingine ataendelea pale pale kwa maamuzi ya serikali. Na hizo picha za satellite anazosema ndo zinasaidia sasa serikali kujua nani alikuwepo wakati maamuzi yanafanyika na nani amejiongeza, ili serikali isimuonee mtu. Kwanza ni mara chache kuona serikali inaonea watu, lakini kwa Tanzania serikali ya Chama cha Mapinduzi haionei watu, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina maelekezo. Nimesema hapa, sijasema? Tuna maelekezo mahususi ya kujali watu. Sio maana za kumsikiliza huyu. Hakutana mtu aina yake angekuwepo hapa saizi. Eh? Mapema sana. Mapema sana. Lakini sisi tunachukua maelekezo na busara kwa rais wetu kwamba tusikilize watu. Sasa mazungumzo kama hayo ukimkuta kawakusanya watu sana, wapanga, wanapiga makofi mengi sana. Baadaye anaambia sasa tuchange nauli niende Dodoma. Si ndio hivi? Mimi mwezi wa mtaani tu Gongo la Mboto kule. Pale mwisho wa kwa silaha. Ama waziri basi tuna nafasi hizi. Lakini nilikuwa nimevaa sasa hivi jinsi yangu tu. Anawapanga pale sasa naenda kumuona waziri mkuu. Hapa tuwezi kufanya hivyo. Watu wanakaa wanateza matumaini. Kesho nyumba zinavunjwa. Hapa kaongea maneno ambayo nasema angekutana na mtu aina yake hapa leo sasa hivi tunaongea story nyingine. Anaongea kauza maeneo humu, kafyeka msitu, kafanya nini.